Kuhusu kampuni la, kuna movie yote hivi karibuni ambayo mmepangilia kuitoa?
Jamani wa Tanzania, kuna documentary ya Kanumba itatoka siku ya Kanumba Day.
Okay.
Kuna hiyo documentary ya Kanumba inaelezea maisha yake, inaelezea, afu nashukuru Steps Dilesh ameweza kunipa kibali kwenye ile documentary. Kuna movie mbili ambazo zitaambatana na hiyo documentary, zitakuwa zinaonyeshwa kwa pamoja. Kwa hiyo naomba muipokee documentary ya Kanumba kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 itakuwa madukani.
Na mtaiuza au mtaitoa bure kwa watu?
Hapana, nitaiuza ili niweze kujikimu na mimi. Niachane na Mama Kanumba kawa omba omba, mimi si omba omba. Bado na nguvu zangu japokuwa na miaka 63.
Okay. Na mtaizindua kwa mfumo gani? Mtatumia namna gani kuizindua au kuitambulisha kwa watu?
Huo mpango nitauelezea baadaye, lakini imeshakuwa tayari kabisa. Baadaye tutaeleza itakuwaje.
Na wahusika huyo huyo Kanumba au kuna nani amehusika zaidi, mhusika mkuu aliyecheza humo ndani?
Mhusika mkuu documentary inaelezea maisha ya Kanumba na mimi mwenyewe. Maanake mimi ndo najua maisha ya Kanumba tangu mimba mpaka kuzaliwa mpaka kukua mpaka umauti. Na wengine wamo wataelezea jinsi walivyokaa naye, walivyoishi naye, walivyofanya nini, lakini kikubwa ni maisha yake.
Okay. Kwa kutakuwa ni namna ya uelezeaji, sio ni mtu anaigiza kama alivyokuwa Kanumba.
Ile ya kuigiza kama Kanumba ipo jikoni inapikwa, inakuja, lakini hii inaelezea maisha yake tangu mimba.
Okay. Safi sana bana, hongera mama.
Asante, asante.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Alikuwa ni mamake Steven Kanumba ambaye ni marehemu, lakini pia amezungumza kuhusiana na zile chokochoko zote ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yeye na watu wawili ambao walishakuwa ma ex girlfriend wa Kanumba, marehemu Kanumba. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia mitandao yetu ya Facebook na Instagram, jina ni Millard Ayo, lakini pia fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Sasa hivi tuna app yetu ambayo ukipakua kupitia iOS ama Android utatisha sana ili uweze kupata habari zote za mastaa na stori nyinginezo za michezo na burudani kupitia Millard Ayo. Mimi ninayezungumza naitwa Victor Moses Kileo, ila ukiniita Vido Vidox. Salute sana.